Na mtazamaji, tumerejea tena, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi tunakushukuru sana kwa kututazama na karibu sana. Kama ulikuwa nasi kuanzia saa 12:30 asubuhi, tunakushukuru sana kwa kutuamini na kuendelea kututazama. Mimi ni Binti Lindi Kija Yunus, kupitia 0773 160 360 ndio namba ambayo unaweza kutuma maoni yako, lakini vile vile kupitia Instagram account yangu ya @KijaYunus unaweza kuendelea pia kutuma maoni na comment yako. Vile vile unaweza kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram @CloudsTV, pia pale unaweza kuweka maoni yako, alafu na sisi tutakuwa tukiendelea kuyasoma. Na sasa niko na wageni hapa studio. Mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, Tanzania na Afrika kwa ujumla tumekuwa tukikabiliana na swala la ajira kwa vijana. Kwa hivyo taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafahamika kwa jina la DOT Tanzania yenyewe imekuwa ikijikita kwenye shughuli za kuwawezesha vijana katika ujuzi mbalimbali, hususan ajira za mitandaoni ili waweze kujikimu kimaisha. Tuachane na ile dhana ya kuamini kwamba lazima niajiriwe na kadhalika. Kwa hiyo wanaweza kujiendeleza wenyewe, kupewa mafunzo na kuweza kujiajiri hususan kwenye masuala ya kidigitali. Kwa hivyo hapa studio nipo na Safarani Seushi ambaye ni mkuu wa kitengo cha program DOT Tanzania, lakini vile vile nipo na Jessica Kimoso ambaye ni mnufaika wa programs mbalimbali ambazo zimewahi kufanywa na DOT Tanzania. Karibuni sana studio.
Asante sana.
Tukianza na Safarani.
Safarani.
Safarani, karibu sana, lakini vile vile kwa kifupi labda utueleze kuhusiana na DOT Tanzania.
Sawa, asante. Na kama ulivyotambulisha DOT Tanzania, sisi ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2013 na imejikita katika kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupitia ujuzi wa mafunzo ya ujasiriamali na kidijitali, digital skills na mafunzo mengine ili waweze kuanzisha na kuendeleza biashara zao. Yes.
Mpaka sasa mmeshafanya programs ngapi na vijana wangapi labda ambao wamenufaika?
Mpaka tumekuwa tuna project mbili kuu ambazo zimeshapita. Kumekuwa kuna project ya Digital Livelihoods ambayo ndio iliyoisha na tumeanzisha project sasa hivi mpya inaitwa Daring to Shift.
Kwa Kiswahili tunaihitaje?
Digital Livelihoods unaweza ukaiita ni shughuli za kiuchumi za kidijitali, yeah? Na Daring to Shift ni kuthubutu kuhama kutoka katika namna ambavyo tunavyofanya vitu na kusogea mbele na kujiongeza kwa kutumia digital tools na digital skills ili tuweze kuboresha shughuli zetu za kiuchumi.
Okay, mpaka sasa ni vijana wangapi ambao tayari mmekwisha wafikia?
Kupitia miradi yetu na programu zetu mbalimbali tumefikia vijana zaidi ya 20,000 hapa Tanzania mpaka sasa na 13 na mpaka sasa.
Mpaka sasa kuanzia mwaka 2013 ilipoanzishwa.
Na kwa kupitia mradi wetu huu wa Daring to Shift tunategemea kuwafikia zaidi ya vijana 10,000 kwa waweze kuwa wanufaike katika programu zetu.
Okay.
Ndio.
Okay, vijana ambao mnawalenga, maana nimeona sasa hivi mashirika ama taasisi nyingi zinapokuja kusema tunatazama vijana, wanaangalia zaidi wanawake. Yaani wanawake, wanawake, wanawake. Kwa upande wenu ikoje?
Na sisi pia tunawatizama zaidi wanawake hasa katika hii project yetu mpya. Na kwa nini wanawake? Wanawake wamekuwa wanasahaulika katika mipango na mikakati mingi ya maendeleo. Shida zao zinakuwa hazifahamiki, na jinsi ya kuwatoa katika hali, jinsi ya kuwawezesha inakuwa pia ni changamoto. Na mara nyingi miradi tumekuwa tunaangalia kusema kwamba tunataka kuwalenga wanawake 50%, 50-50. Lakini ni kutaka tu kuwalenga, lakini je, unahakikishaje kwamba unamgusa kweli maisha yake na kumwezesha na kumsaidia aweze kuboresha shughuli zake za kiuchumi? Na pia unamshirikishaje katika kutengeneza na kudesign miradi yenu? Kwa hiyo hii project imekuja kwa sababu hiyo. Lakini pia unawashirikishaje wadau mbalimbali waweze kujua kwamba kwa nini tuna haja ya kumlenga mwanamke awe mnufaika katika programu zetu mbalimbali.
Kwa nini mkafikiria biashara ya kidijitali? Why digital? Na hiyo biashara ya kidijitali inafanyikaje kwa faida ya mtazamaji?
Biashara ya kidijitali ndipo tunapo dijitali ndo tunapoelekea. Kama unavyofahamu, mwaka jana janga la corona lilivyoingia, watu wengi wakabadilisha kabisa miundo ya duniani, watu wakabadilisha miundo ya kufanya biashara zao na nyingi zikahamia kidijitali. Kwa hiyo kwenda digital is essential, yani ni muhimu kwa tunapoelekea. Na kwa nini digital business? Ni kwa sababu biashara ili ziweze kukua na kuweza kuwa endelevu na tuweze kuendana na jinsi dunia inavyobadilika, lazima tuweze kuingiza element za kidijitali katika biashara. Na zinaweza zikawa very simple tu. Kwa mfano, unaweza ukawa unatumia smartphone yako uko nyumbani unaendesha biashara, ukatumia smartphone yako kujitangaza. Hapo tayari umeenda kidijitali zaidi. Ukawa katika mauzo yako unatumia digital tools mbalimbali, kwa mfano kama za simu au mitandao mingine ya online kuweza kupokea malipo. Hiyo nayo ni dijitali. Au tunavyoona platform mbalimbali ambayo inamuunganisha mteja na muuzaji, hiyo nayo ni kidijitali.
Ili niweze kushiriki kwenye hizo program zenu, sifa zipi ambazo zinahitajika? Natakiwa kuwa na nini ili niweze kujumuishwa kwenye hizo?
Tuna program mbalimbali nazo zina mahitaji mbalimbali, lakini mahitaji makuu ni kwamba kwanza uwe kijana, uwe kati ya miaka 18 hadi 34 ambao ndo kijana anavyotambulika kwa nchi ya Tanzania. Lakini pia kwa mfano katika program ambayo imetuleta hapa leo ya community leadership, ni lazima uwe mhitimu wa chuo na uweze kuwa una nafasi ya miezi 12 kuweza kuwa katika placement ya DOT Tanzania, na uwe tayari na uwe una chachu ya kuleta mabadiliko katika jamii yako.
Wapo vijana ambao wana sifa zingine lakini hana sifa ya uhitimu wa chuo, sio msomi. Na wenyewe pia wangetamani kupata ajira, wangetamani kupata mafunzo hayo ambayo mmekuwa mkiyatoa. Vijana hawa mnawatazamaje?
Kwa sasa hivi hawawezi kukidhi kuwa katika community leadership, lakini wanaweza wakawa wanufaika kwa kupitia mafunzo ambayo community leaders watakuwa wanayatoa, ambayo yanaweza kuwasaidia hata wao katika malengo yao ya kujiendeleza kielimu baadaye.
Hebu nisaidie kufafanua hapo. Yani mafunzo ambayo community leader anatoa kwa maana ya vipi? Yani kwamba mnapowafundisha au vijana ambao wana elimu na wenyewe wanaenda kutoa mafunzo.
Yes. So community leaders wao ni viongozi katika jamii yao, wametambua kwamba kuna tatizo katika jamii na DOT Tanzania inawasaidia. Kwa mfano wakiangalia kwamba wajasiriamali wengi katika jamii yao wanaachwa nyuma. Kwa mfano kupitia janga la corona, wajasiriamali wengi hawajui jinsi ya kutumia digital tools mbalimbali na kukuza biashara zao etc etc. So community leaders wao wanapojiunga na program ya DOT wanajifunza jinsi ya kutoa mafunzo ya ujasiriamali na hasa na jinsi ya kuwasaidia vijana wenzao waweze kunufaika na fursa za kidijitali kwa biashara. Kwa hiyo wao ndio watakaoenda katika jamii zao na kutoa mafunzo na tunategemea kwamba kuwaunga vijana 50 kuwa community leaders, na wao kwa mwaka huu, miezi 12 wataweza kuwafikia na kuwanufaisha vijana ambao wana biashara wengine 8,000.
Kabla sijaenda kwa Jessica, mafunzo mnayatoa kwa muda gani?
Mafunzo kwa community leaders, wao wanapata mafunzo ya kuenda kutoa mafunzo kwa vijana wengine kwa muda wa wiki 6 samani.
Kwa maana ya mwezi mmoja na nusu.
Yes. Lakini baada ya hapo watakuwepo na sisi kwa miezi 12 ambapo wataenda kwenye jamii, watatoa mafunzo, watapata pia fursa ya kurudi na kujifunza tena na kuleta maoni walioshuhudia na waliojifunza huku wakati wanafanya shughuli zao. Pia watapata nafasi ya kushiriki katika kuwawezesha vijana ambao wanapatia mafunzo.
Nitarejea tena kwako, niende kwa Jessica. Wewe ni mnufaika wa moja kati ya programs ambazo DOT Tanzania wamekuwa wakiziendesha. Ni program gani ambayo umenufaika nayo?
Okay. Mimi program ambayo nimenufaika nayo au niseme mradi ulikuwepo ni Digital Livelihoods kama alivyoongea Safarani, lakini pia walikuwepo na program inaitwa Youth Leadership Program au vijana viongozi. Kwa program ambayo ilikuwa imejikita zaidi ni kama yaliyoongelea hapa Community Leaders, kuwachukua vijana ambao wamehitimu chuo kikuu na diploma kwenda kujifunza 21st century skills, kwa maana ya kwamba skills ambazo zinahitajika kwa dunia inayokuja mbeleni. Lakini pia tulijifunza kuhusu kwenda kutoa mafunzo kwa jamii, kwa vijana wenzetu katika jamii na wanawake wajasiriamali. Kwa hiyo mimi nilijiunga na programu hii mwaka 2017, nilikuwa ndo nimetoka chuo kikuu. Ile nimetoka tu chuo kikuu, sijui nini hatima ya maisha yangu, kama vijana wengine wanapotoka chuo kikuu hawajui kazi watapata lini na wapi. Kwa hiyo nikaiona, nikakutana nayo online, nilikutana tu na Instagram wametangaza kwamba wanachukua vijana, nika apply, nikafanikiwa kuchaguliwa. Na nilipofika, wana platform nzuri sana kwa ajili ya vijana ya kujifunza hiyo 21st century skills. Na ilikuwepo ni sehemu ambayo mimi kama kijana na vijana wenzangu na mimi ambao nilikuwa nao katika programu ile, ilitupanua sana mawazo, uwezo wetu wa kufikiri zaidi ya ile elimu ambayo tumepewa chuo kikuu. Kwa sababu mbali na kujifunza kuhusu kwenda kutoa mafunzo kwa wajasiriamali katika jamii zetu, tulijifunza ni jinsi gani mimi kama kijana naweza kuacha kuangalia tu ajira ambayo bado ni finyu sana kwa nchi yetu, na kuangalia jinsi gani matatizo ambayo yapo katika jamii yangu inayonizunguka naweza nikayabadilisha kuwa fursa na nikajiajiri na kuajiri vijana wenzangu.
Uliapply vipi na yani ulizipataje hizo taarifa na uliapply vipi kwa faida ya vijana wenzako ambao wangetamani?
Okay. Naamini vijana wengi kwa sasa wanatumia social media. Na kwa mimi nilipata tangazo hilo kwa ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo pale ndo nilipoweza kupata ile link nika apply. Na sasa hivi hata hii fursa imetangazwa pia Instagram, Twitter, Facebook, LinkedIn, huko wakienda wanaweza wakapata.
Kwa mwaka 2017 ndo ulipata huo ujuzi. Mpaka sasa umekunufaisha vipi huo ujuzi ambao ulipata?
Ndio.
Yaani nini ambacho unaweza ukasema najivunia kwa faida ya kijana mwenzako sasa ambaye anakutazama, ambaye unaweza ukasema najivunia huu ujuzi ambao nimeupata, kwa kweli umenifikisha mahali fulani?
Okay, na naweza nikasema najivunia kwa namna kubwa mbili. Moja binafsi, lakini mbili kwa matokeo ambayo nimeona baada ya kwenda kufanya kazi na jamii. Labda nianze kwa matokeo ya kufanya kazi na jamii. Baada ya kujifunza kwenda kuisaidia jamii yangu, hasa kwa wanawake wajasiriamali na vijana, nilibahatika kufanya kazi na zaidi ya watu 144 ambao ni 44, ndio.
Watu 144 Ambao ni vijana.
Ambao ni vijana na wanawake wajasiriamali.
Wapi ilikuwa, mkoa gani?
Mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini nilikuwa nikienda maeneo mbalimbali ya mkoa.
Dar es Salaam.
Na ilikuwa ni jukumu langu kuwa mobilize kwenda yani kwenye hizi sehemu ya serikali za mitaa, naulizia vikundi vya kina mama ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo nilikuwa nawakusanya wale wamama, tunakaa pamoja darasani, tunajifunza. Na tu nilikuwa natoa mafunzo ambayo yanaweza kuwasaidia wao kwa kuweka malengo ambayo yatasaidia kutoa biashara yao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wakati nakuwa nimeona mama mmoja ambaye anachoma mandazi, na mpaka nilivyomaliza chuo namkuta anachoma mandazi. Sasa nikaa najiuliza wamama kama hawa ni jinsi gani wanaweza kupewa hii elimu, kwa sababu itawasaidia kuweka malengo ambayo ataacha labda kuchoma hapa tu akajitengenezea malengo ya kwenda mbali zaidi, kuwa labda na bakery baadaye. Kwa hiyo wale wamama nilifanya nao kazi na vijana wengine ambao walikuwa labda ni VETA, ila wengine wako nje tu hawana ajira yoyote. Na ile elimu inayotolewa hiyo manyo nzima inaonyesha jinsi gani mtu anaweza akaangalia ni kitu gani anakipenda aanzishe biashara, lakini kama na biashara jinsi gani anaweza kaiendeleza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mimi kufanya kazi na wanufaika hao 144 kwenye jamii yangu ni kitu ambacho najivunia sana. Lakini kwa upande wangu binafsi kama kijana, nilikuwa tu ndo natoka chuo, Naweza kusema nilikuwa nimejifunza kuandika CV, lakini kwa sijui CV yangu naiweka nini, kwa sababu zaidi ya internship nilizofanya nikiwa chuo, unajua. Lakini nikiwa DOT kwa kweli tulipata mentorship kutoka kwa wafanyakazi wa mle mle ndani. Kuna opportunity nyingi za kujifunza, na pia ikitokea fursa yoyote ambayo kijana ndo ana uwezo wa kuifanya, wanakupa, wanakuweka mstari wa mbele ufanye ili uonekane. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nimenufaika nacho kikubwa sana.
Okay, shukran sana. Kwa faida ya huyo sasa kijana ambaye anatutazama, anaweza akasema mimi sasa siwezi kuwa na hela, sina uwezo wa kujiunga, nafanyaje? Safarani.
Hawatakiwi walipe chochote kujiunga na program za DOT. Kuapply na kushiriki katika program ni bure kabisa. DOT inagharamia mafunzo, inagharamia rasilimali zote zinazohitajika kwa yeye kufanya kazi kwa miezi hiyo 12. Na isitoshe, DOT inatoa kiasi kidogo kwa kumsaidia, kama tunaita stipend kwa Kiingereza, sina uhakika kwa Kiswahili inaitwaje, lakini wanapata stipend, pia wanapata allowance za kuweza kuwasaidia kuzunguka hapa na pale, na pamoja na fursa nyingi nyingine.
Okay, basi niwashukuru sana kwa wakati wenu, lakini kwa kumalizia, namna ya kuapply tena unaweza ukawasisitiza.
Asante. Sawa, asante. Kuapply, unaenda kwenye pages zote za DOT Tanzania za social media ambazo ziko kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Jina ni DOT Tanzania. Utakuta maelekezo ya jinsi ya kuapply na link ya kuapply.
Okay, shukran sana mtazamaji, tumekuwa na Safarani Seushi ambaye ni mkuu wa kitengo cha Program DOT Tanzania pamoja na Jessica Kimoso ambaye ni mnufaika wa program hizo ambazo DOT Tanzania wamekuwa wakizitoa, na kitu kikubwa ambacho wao wanakifanya, wanajikita zaidi katika masuala ya kuwapa ujuzi vijana katika biashara za mtandaoni au tunasema za kidijitali. Kwa hiyo kama ambavyo wamekueleza namna ya kuapply na ni bure kabisa, wanatoa nafasi hiyo kwa vijana ili waweze kujiajiri wenyewe, kuweza kujitahidi kuepukana na wimbi la kuna vijana wengi wamemaliza chuo lakini hajui aende wapi kwa sababu hatuna nafasi za ajira. Wa vijana wanaohitimu chuo ni wengi, vijana wenye sifa ni wengi, kwa hiyo serikali haiwezi kuajiri wote, hata sekta binafsi pia haziwezi kuajiri kila kijana ambaye amehitimu masomo. Kwa hiyo wao wanasaidia serikali tuseme labda au na hizo sekta binafsi katika kusaidia kupunguza wimbi la vijana ambao wanahitaji ajira. Kwa hiyo nafasi ni ya kwako kijana kuweza kuikamata hiyo fursa. Inaweza ikawa nafasi yako siku moja ukawa kama Jessica na wewe ukashare ushuhuda wako. Na kwa nini tumekuja nao? Kwa sababu tumeona ni nafasi ambayo vijana wenzetu ambao wanahangaika na ajira wanaipata, ili muweze kupata huo ufahamu na kuona ni namna gani unaweza ukaepukana na tatizo la ajira. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuzungumzia masuala ya chanjo na tutakuwa na Profesa Yunus Mgaya kutoka NEMC.